Unajua, katika swala la namna alivyozungumza timu ya Al Ahly, binafsi nafikiri kuna namna ambavyo anawapa hamasa Simba kuendea huo mchezo dhidi ya Ahly.
Anawatoa na hofu.
Anawatoa hofu kwa sababu kiuhalisia wote tunafahamu ukubwa wa Ahly kwenye haya mashindano, tunafahamu ukubwa wa timu ya Al Ahly, namna ambavyo inazicheza hizi mechi za hatua ya mtoano. Yes, kwenye uhalisia Simba anao uwezo wa kumtoa Al Ahly, lakini haiwezi kuwa rahisi kwa kiasi hicho, na ni mechi ambayo Simba akishinda mechi yake dhidi ya Al Ahly anaingia kwenye vitabu vya historia vya mpira wa Afrika, kwa sababu itakuwa ni historia kumzuia bingwa mtetezi kumtoa kwenye hatua robo fainali. Hiyo ni historia nyingine ambayo Simba atakuwa amejiwekea. Lakini kiuhalisia mimi naona uwezekano wa kupita kwenda kwenye hatua nusu fainali Simba, uwezekano huo upo. Margin sio kubwa, ni goli moja tu ambao walifungwa, lakini issue inakuja ni watalipata pata vipi hilo goli Simba, mipango yao ya kucheza kulipata hilo goli ikoje, kwa sababu hilo ndio swala jingine. Lakini nikitafuta matokeo waliocheza nao Ahly hapa, ambapo Ahly alishinda goli 1-0, Simba ilitengeneza nafasi ambazo ziliwakutanisha kwenye one on one baadhi ya wachezaji wake kama Saido Ntibazonkiza, lakini hawakuweza kutumia tu nafasi kipindi cha kwanza. Lakini kiuhalisia ni mchezo ambao nauona bado uko wazi na simuoni Ahly kama atabadilisha formation kwenye huo mchezo. Namuona anarudi vile vile kwenye 4-3-3 ama 4-3-3, na hii ni kwa sababu huo mfumo ndio unaowapa wao flexibility ya kucheza, yani wananyumbulika nao vizuri sana huo mfumo, na imekuwa makocha wengi wakija pale Ahly tofauti tofauti bado wameonekana wakiutumia zaidi huo mfumo wa 4-3-3, na mimi ninategemea kuwaona leo wakicheza hivyo tena. Tofauti itakayokuwepo, licha ya kwamba wanatumia mfumo ule ule ambao waliutumia hapa Tanzania wakati wanamfunga Simba wa goli 1-0 Ijumaa iliyopita, ni kwamba approach ya mchezo inaenda kubadilika, roles za mchezaji mmoja mmoja, majukumu ya mchezaji mmoja mmoja yatabadilika, kwa sababu wameiona sasa Simba ambao wamecheza nayo Dar es Salaam sio sawa na Simba ambayo ilicheza na wao kwenye mechi ya African Football League. Kuna utofauti kidogo wa determination na kwenye benchi la ufundi. Kwa hiyo hata mchezo wa leo Ahly hawawezi kuingia na akili ile ile ambayo walikuja nayo hapa Dar es Salaam Ijumaa iliyopita. Leo wanajua kabisa tunacheza na Simba ngumu ambayo italazimisha kupush kupata matokeo nyumbani kwetu. Kwa hiyo nawaona Simba wana mlima wa kupanda wa kupata angalau goli mbili ili waweze kufuzu, lakini kiuhalisia Ahly huu mchezo hajauchukulia poa kama ambavyo baadhi ya watu wanafikiri Ahly anaweza akawa amerelax. Lakini hata kwa Simba pia mimi siamini kama Simba wamekata tamaa. Naiamini Simba ni timu ambayo inataka kwenda kujipambanua kwamba ina uwezo wa kufanya vitu vikubwa kwenye hatua kubwa za mashindano kama haya makubwa. Kwa hiyo nawaona Simba wakienda kuwapa ushindani Ahly, lakini pia Simba kuna maeneo ambayo wanatakiwa wayafanyie maboresho, hususan wakati timu ikiwa haina mpira. Ukiangalia goli ambalo walifungwa na Kuka hapa Ijumaa iliyopita, Simba kulikuwa kuna udhaifu kwenye kufanya recovery kwenye maeneo ambayo yako wazi. Ahly wote tunafahamu upande wao wa kulia anapita Mohamed Hani, beki wao wa kulia kwenda kushambulia kwa overlap, lakini upande wa kushoto yuko El Malul. Lakini cha kushangaza mchezo uliopita hawa watu walikuwa wanapata huo muda wa kuja kushambulia, na hata ukiangalia goli la kwanza ambalo alifungwa Simba ni goli ambalo lilitokana na watu kuvutika upande mmoja. Ahly walivyobadilisha upande wa kushambulia wakaenda upande wa kushoto ambako yuko Shabalala. Shabalala alikuwa yuko ndani, lakini hakukuwa na winga ambaye ameenda kumsaidia Shabalala kukava ile space ambayo ilikuwa iko pembezoni mwa kiwanja. Ahly wakaitumia kupigia cross na ndio ilizaa goli la kwanza. Kwa hiyo Simba wakati timu haina mpira wanapaswa kuimprove namna ambavyo wanajitengenezea muundo mzuri wa kuweza kuzuia mashambulizi ya wapinzani. Otherwise wanaweza wakajikuta wanaanguka tena leo nchini Cairo, lakini mimi nawaona bado wana uwezo wa kufanya kitu kilicho bora zaidi ya kile ambacho tulikiona hapa, na wakifanikiwa kufanya hicho kitu bora zaidi, maana yake ni kwamba tunakuwa na timu ambazo zina uhakika angalau sasa kunusa kucheza hatua nusu fainali, na mimi naamini kuna uwezekano aidha timu zote mbili au timu moja leo inakwenda nusu fainali kutoka nchini Tanzania kwenye hatua hii ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na hii ni kutokana na namna ambavyo mwamko umeonekana kuwa mkubwa, hamasa imekuwa kubwa, licha ya kwamba hamasa haichezi kiwanjani, lakini Hamasa imewatengenezea wachezaji kujiona wanadaiwa na mashabiki wa klabu zao. Kwa hiyo Simba mimi nawaona wanayo nafasi ya kupindua meza, lakini wanapaswa kuwa makini zaidi na wasikubali Al Ahly awe wa kwanza kupata goli.
Pete, Mi najua wewe unawajua Ahly vizuri.
Bana.